Mtazamaji wa Habari za Bango. Hii ni YouTube channel ya Habari za Bango na mimi naitwa Ronald Thoya. Basi make sure pale unafanya kweli kabisa una like na kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Tuko tunasherehekea 6th anniversary ya Hussein Band. Hapa hivi tuko naye Idi Job Chilibasi ambaye ni mkurugenzi wa Kaya International Band. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Kwa salama kabisa.
Kwa fresh kabisa.
Vipi shughuli lakini?
Mimi nashukuru. Off kwako tu.
Leo hii Hussein Band inasherehekea miaka 6. Hisia zako ni zipi?
Ni jambo zuri vile ambavyo wamefanya kama Hussein Band, ukizingatia kwamba ni band ambayo ilianza ama ilichipuka hivi majuzi, ikiwa sasa hivi wanatimiza mwaka wao wa 6 na wameamua kutushirikisha sisi ambao tuliwatangulia katika kazi hii, basi ni upendo, inaonyesha upendo na umoja. Yes.
Na mnajihisi vipi kama Kaya International kushirikishwa pale katika anniversary ya Hussein Band?
Mimi nasikia raha na on behalf of Kaya International Band na nasema tu kwamba kila mmoja ameridhia na sote tunafurahi, na ndio maana tukaamua kufika kama Kaya International Band, kwa sababu kuja kuwa support wale wenzetu, na sisi next time pia tutakuwa na anniversary, na sisi kama tutakuwa tunasherehekea itakuwa ni kama ya 10 na kwa hiyo pia hatutakosa kuwashirikisha, kuwaita waje tuweze kufanya event iwe nzuri zaidi.
Neno lako kwa Fadhili Bavyombo ikiwa leo anasherehekea 6th anniversary ni gani?
Okay, mimi neno langu kwa Fadhili Bavyombo ni kumuhusia tu azidi kuwa mwenye busara, mwenye hekima, aoneshe utulivu, upendo na umoja, aweze kushirikisha na kushirikiana na wakubwa zake katika hii shughuli, na pia yani mambo mengi tu, ila tu mimi yangu ni kumtakia heri njema ili aweze kusonga mbele zaidi na azidi kuwa na moyo kama ule ambao ametuonyesha sisi kama wanamuziki wenzake.
Anniversary ya Kaya International ni lini?
Anniversary ya Kaya International huwa kawaida inafaa kuwa mwezi wa 3, lakini bado hatujaiwekea date kwa sababu tunaangalia pia lazima tupitie diary na tuone kwamba tuko na muda mzuri. Alafu pia sitaki kuwe kitu ya ghafla ghafla, kwa hivyo ndio inakuwa mwezi wa 3, lakini bado tunaweza ipeleka mpaka mwezi wa 4 ama mwezi wa 5, ili mradi kila mmoja awe anaweza kupatikana na tuwe tunashirikisha washikadau tofauti tofauti ili tuifanye iwe event nzuri.
Sasa hivi kuna upcoming artist wengi sana. Unahisi ni kitu gani ambacho hawa upcoming artist wafanye ndio wafikie malengo yao?
Wawe na nidhamu. Hilo ndio jambo kubwa naweza kusema. Nidhamu, kwa sababu nidhamu katika kila shughuli, katika kila kazi unafaa kuitanguliza ndio uweze kusonga mbele. Kwa hivyo wawe na nidhamu, wawe na subra, wajue kwamba sio kazi rahisi na pia sio ngumu ikiwa utajitahidi na kujukumika kwa kila jambo. Kwa hivyo wale ambao wanainukia kuhakikisha tu kwamba wanajenga nidhamu yao na pia wanakuwa na bidii zaidi katika hii kazi.
Watu watarajie nini kutoka kwa Kaya International?
Watarajie mambo mengi mazuri kwa sasa, hasa ndani ya huu mwaka, ikiwa natayarisha album ambayo itakuwa imebeba nyimbo kama 8 hivi ambazo zote zitakuwa ni vibao vipi ambavyo havijawahi kusikika. Kwa hivyo kuna mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia, ikiwemo kusherekea kwa anniversary na pia ikiwemo kupata albamu mpya na pia ikiwemo kutengeza video mingi zaidi za Bango ili tuweze kupeleka mziki wetu mbele. Yes.
Hivi sasa mziki wa Bango toka enzi za Mzee Ngala hadi pale ambako umefikia, unaonaje mziki wa Bango?
Mziki wa Bango umezidi kusonga mbele kwa sababu nafikiri unaona utofauti ambao uko katika mziki wa Mzee Ngala na ule mziki wa wale wasanii chipkizi. Kidogo tumejaribu kumodify zaidi na kuna originality katika Mzee Ngala. Sisi pia tumechukua baadhi ya vitu za Mzee Ngala, mambo ya Mzee Ngala, na pia tumeongeza na zetu, kwa sababu maisha yanaenda yakipanda, soko linaenda likibadilika. Kwa hivyo tunachukua kule kwa old kidogo na tunakuja na mambo mengine tofauti ili tuweze kumfanya yule shabiki mpya, shabiki mgeni ambaye hakuwa anapenda Bango pia aweze kuipenda Bango kwa hali ya kileo.
Ndio. Unaombeaje watazamaji wa Habari za Bango?
Watazamaji wa Habari za Bango, mimi nawaambia tu wazidi kusupport hii channel, wazidi kusupport is it any blog? Yeah, wazidi kuisupport, kama ni online TV pia wazidi kuisupport, na pia nawaambia tu kwamba tutazidi kushikana na washikadau hawa wenye Habari za Bango ama waendesha ratiba hii ya Habari za Bango ili tuweze kuwaletea mambo mazuri mazuri kila wakati, kwa watazamaji waweze kufurahikia.
Nasema shukrani sana na tunakutakia kazi njema sana.
Asante. Asante sana. Mimi pia nawatakia kazi njema na Mungu azidi kuwabariki, mzidi kutuletea mambo mazuri, sio kwa Bango peke yake, kwa kuja katika mtaa, lakini pia tuko na hawa unajua sana sana wale ambao wanahoji watu, wanahoji wale vichwa, lakini pia wakati mwingine kuna hawa wapiga magita, wapiga drums, pia ni wanamuziki ambao wanahitaji motivation, na motivation hii inakuja kupitia mahojiano kama haya. Kwa hivyo pia muwaonekanie na muweze kuwauliza ni hisia zipo walizonazo kuhusiana na mambo ya muziki.
Nasema shukrani sana kabisa, tunakutakia kazi njema sana.
Asante.